Haleluya, mtu wa Mungu, nikujie kwa klipu hii fupi. Nisome Isaya 59 mstari wa 2, nasema kwamba lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Mpendwa, nikujulishe tu kwamba Mungu hamchukii mwanadamu. Mungu hamchukii mwanadamu. Mungu anachukia dhambi, anachukia furushi ulilolibeba ambalo sio jema kwako na kwa mtu mwingine. Dhambi ni uovu, dhambi ni kitu ambacho kitakugharimu, kitakuharibia maisha wewe na mtu mwingine. Kwa hiyo dhambi ni kitu kinaharibu maisha yako na ya mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu asingependa uwe na kitu ambacho kitagharimu maisha yako na ya mtu mwingine. Ndiyo sababu anakuwa makini sana na mtu anayetenda dhambi. Kwa hiyo Mungu hamchukii mwanadamu, isipokuwa anamkataa kwa sababu ya dhambi. Nitoe tu mfano fulani kwamba ukiwa umebeba furushi la kinyesi ukapita kwa watu, bila shaka kila mtu atakuwa hahitaji umsogelee, hahitaji umsogelee. Kwa sababu gani? Kile ni kinyesi, kinatoa harufu, kinanuka. Kwa sababu kinanuka, kila mtu atakuweka mbali, atakuweka mbali. Maana yake usinikaribie, usinikaribie, hicho kitu kinanuka. Kitu ulichokibeba kina harufu mbaya. Kitu ulichokibeba kina harufu mbaya. Kwa hiyo kitamfanya yule mtu anasema, ukitaka unikaribie, hebu kitupe ndio unikaribie. Hata kama una katoto kameshikilia uchafu au kinyesi, unakaambia tupa, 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 hizo ni takataka zitatunukia, tupa. Atakapong'ang'ania hataki kutupa, bila shaka utamwambia, we kaa peke yako huko, hiyo harufu yote kuishiepo wewe. Ndio sababu Mungu hamchukii mwanadamu, anachukia tulivyovibeba na hatutaki kuviacha. Ni viovu, vinagharimu maisha yetu na ya mtu mwingine. Kwa hiyo usidharau kukosolewa, kukaripiwa. Usidharau kukosolewa. Kwa hiyo kitendo cha kukosolewa, wakati mwingine tunakosolewa na watu wanaotuongoza. Usidharau kukosolewa, kwa sababu kitendo cha kukosolewa ni kwamba hivyo ulivyovishikilia vitatuletea aibu, vinanuka, vinaleta aibu kwetu na kwa jamii na kwako. Hebu viache. Yaani kile kitendo cha kukosolewa ni kwamba achana na hayo, yatakuletea aibu wewe, yana madhara kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unapokosolewa unaambiwa acha hayo, na uking'ang'ania kuyashikilia, bila shaka kila mtu atakwambia hayo, koma nayo mwenyewe. Kwa hiyo kukosolewa ni kitendo cha kwamba achia hicho kinyesi, kina harufu mbaya, achia hayo mambo, yatakudhuru wewe na jamaa wengine. Kwa hiyo ndio tafasiri ya kwamba Mungu hamchukii mwanadamu, isipokuwa anachukia tunayoyatenda. Kwa sababu hatutaki kuyaacha, ndio sababu anasema kwa sababu hutaki kuyaacha, mimi siko tayari kukunukiwa, we nukiwa mwenyewe huko. Ndio sababu naona hata tukumbane na tatizo lolote hatuangalii.